Pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe
Na wewe pamoja na wewe mlangoni mwa mbinguni niingie na
mlangoni na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakina Ringo, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wetu, tunamshukuru Mungu pamoja na yote ambayo wakina Ringo mmeyapitia kwa mwaka huu mzima, mwaka huu toka tumeanza, jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anajua kila sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye anapanga kila ratiba ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kwa hiyo niwaombe wakina Ringo, Mungu awatie nguvu hata katika hili, kawe na uvumilivu. Mnapofanya sala hii ikawa sala ya shukrani, bado mumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko yanasema
Kristo.
kuishi ni Kristo na kufa ni. Kwa hiyo ni waombe kuwe na utulivu, bado na uchaji, na Mungu awatie nguvu tena, na jambo hili mkalishinde pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema shukuruni kwa kila, hata katika yote mnayoyapitia bado mumshukuru.
Jambo.
Kwa hiyo niombe mjinyenyekeze mbele ya Mungu, na mpendwa wetu atatuongoza katika sala hii ya shukrani ya familia. Na akisha kufanya hivyo, basi tutaendelea na ratiba yetu kama ambavyo familia imeiandaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pole sana kwa familia yote ya Ringo. Ninaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nanyi.
Amen.
Nilipendelea tusome kitabu cha Wafilipi 4:13. Ambaye na Biblia karibu tusome kitabu hicho. Karibu ambaye uko karibu tusome Wafilipi 4 mstari wake wa 13.
Filipi 4.
Sura ya 4 mstari wa 13. Tusome.
Nasoma katika jina la Bwana.
Ndiyo.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye, yeye anitiaye nguvu. Hakika ni msiba huu wa baba yetu, kaka yetu, mjomba yetu, baba na kadhalika. Leo hii ametuacha, kiukweli hatutamuona tena. Yanauma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunayaweza yote katika yeye Kristo atutiaye nguvu. Huyo Kristo mama akutie nguvu. Huyo Kristo dada akutie nguvu. Maana hili hauliwezi, hauwezi kulibeba. Kristo pekee ndiye anaweza kukufariji. Wakati mwingine watu wakija kufariji unaona kama wanadanganya uongo, kama sio kweli, maana yanauma. Lakini Kristo Yesu pekee ndiye anaweza kufariji familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kutie nguvu. Bwana kutie nguvu.
Amen.
Hakika hili utaliweza. Haleluya.
Amen.
Utaliweza kwa maana kuna mmoja ambaye atakayekutia nguvu, kuna mmoja ambaye atakayekuinua, kuna mmoja ambaye atakayekufariji, na sio mwingine ni Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakika tusilie kama watu wapagani ambao hawana tumaini. Sisi tuna tumaini, tunajua ya kwamba siku moja mzee wetu tutakutana naye.
Amen.
Maana wanaolala katika Kristo wa hawafi, tunalala, ipo siku tutaonana tena.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa mzee wetu umekwisha, lakini usimlilie mzee. Haleluya. Ujililie wewe uliobaki, maana yeye amemaliza, amemaliza safari. Una uhakika gani ya kwamba umri ambao amefikisha mzee utafikisha? Maana leo hii sisi vijana ndio tunakufa, mabinti wadogo ndio tunakufa, wazee leo hii wapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema kufikisha umri kama mzee huu. Ana wajukuu, ana watoto wakubwa ambao wamemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hakika mzee huu amefikisha umri mzuri. Leo hii ukiangalia ni vijana ndio tunaondoka, ni watoto ndio tunaondoka. Mzee amefikisha umri uliofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japokuwa bado tuna kiu naye, japokuwa bado tunamtaka. Haleluya.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu imetimia.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 13. Tusome. Kweli mzee wetu anatukusanisha wote hapa. Biblia inasema kwamba heri mtu aendeaye nyumba ya matanga kuliko nyumba ya sherehe. Maana hapa tunajifunza, leo ni mzee wetu Daudi Ringo, kesho ni mimi, kesho yake ni wewe. Tujifunze wapendwa, kwa tukio kama hili. Mzee imekwisha, lakini wewe ndio umebaki.
Ufunuo 14:13.
Naomba Ufunuo 14:13 mama.
13.
Ndio.
Ufunuo 14:13.
Ufunuo 14:13.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Biblia inasema nikasikia sauti kutoka mbinguni, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Soma kwa vituo mama.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Naam, asema Roho Mtakatifu, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Ndio maana jana nilisema ya kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Haleluya.
Amen.
Maana tunavyovipambania duniani tunaviacha, tunavyovikimbilia tunaviacha. Rafiki wa kweli ni Kristo.
Amen.
Faida, maisha ina faida ukiwa ndani ya Kristo. Maana vitu utakavyovipigania, utakavyovigombania mpaka unachukia wengine, wengine waongei nao, utaviacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaviacha vyote, lakini ukiwa ndani ya Kristo, huyo Kristo ndiye atakayekushika mkono. Huyo Kristo watu wote watakuacha, lakini Kristo atakuwa pamoja nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika. Duniani kuna tabu, duniani tunasumbuka, duniani kuna magonjwa, duniani kuna mambo kadha wa kadha. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba asema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapate kupumzika. Mzee wetu anapumzika. Haleluya.
Amen.
Mzee wetu Daudi Ringo anapumzika na matendo yatatusindikiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie kitu, sijaongea tu na wale waliopo hapa na wote walioko nje, naomba msikilize neno hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunapoondoka duniani kuna maisha baada ya kufa yapo. Haleluya.
Amen.
Yanaitwa maisha ya milele. Duniani tunaishi dakika chache, tunaishi masaa machache, tunaishi siku chache. Haleluya. Tunaishi miaka michache duniani. Kuna wengine wanazaliwa leo, wanakufa leo. Wengine wanazaliwa baada ya miaka 5 wanafariki. Wengine baada ya miaka 10 wanafariki. Haleluya. Tunaishi maisha, tunaishi miaka michache, lakini kuna mahali ambapo tunakwenda. Haleluya. Kuna mahali ambapo tunakwenda, huko ni kwenye maisha ya milele. Tunaishi bila mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya dunia haya yanapita, yatapita na mambo yake yote yatapita. Kuna mahali tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kibali kitakachokuingiza katika nchi hiyo ni matendo. Haleluya.
Amen.
Mambo yote utayaacha. Hata kama na mke mzuri namna gani utamwacha. Hata kama una Land Cruiser utaiacha.
Amen.
Hata kama una gorofa utaiacha.
Amen.
Lakini kitakachokusindikiza tu ni matendo. Hicho ndio kibali kitakachokuingiza mbinguni. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba matendo itafuatana nao. Kama ulitenda matendo mema yatafuatana na wewe.
Amen.
Ukarimu utafuatana na wewe.
Amina.
Upendo utafuatana na wewe.
Amina.
Utu wema utafuatana na wewe.
Amina.
Yaani mambo uliyoyatenda mazuri mema yatafuatana na wewe. Kila kitu utaacha. Na hicho ndio kibali. Lakini kama ulikuwa unatenda matendo mabaya, hautayaacha, yatakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzinzi utakufuata.
Amen.
Kila mahali unapokwenda. Hautasema tena, lakini matendo yatasema. Uchawi utakufuata. Kila ulichokifanya kibaya kitakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana sisi ambao tuliobaki tujifunze. Sisi ambao tuliobaki tujifunze kuwa na matendo mema. Hata kama watu watahesabia matendo yako mema, mbinguni yanaandikwa.
Haleluya!
Amen.
Hata kama watu hawatayaona, mbinguni yanaandikwa, na yakiandikwa, hicho ndio kibali cha mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utakapoondoka katika dunia hii, malaika za Bwana watakusindikiza, watapiga vinumbi na zeze wakisema ya kwamba umeshinda, umeshinda. Na wimbo wa Mwana Kondoo na Musa utaimbwa siku hiyo, utafurahi baada ya kutoka kwenye tabu za dunia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayaweza yote katika yeye Kristo hatutiaye nguvu. Mama, Biblia anasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa wajane, ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Kweli hata mimi naongea hapa, mwaka jana nimempoteza babangu mzazi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kweli baba ameondoka, lakini najua kwamba Mungu ndiye anabaki baba. Hata wewe Mungu amebaki baba yako ambaye hafi kabisa. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Huyo hafi kabisa, ndiye Mungu unayemtumikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mama, haubaki peke yako. Una Mungu pembeni yako ambaye ni mume wa wajane.
Amen.
Atakushika mkono, atakufariji, atakufuta machozi.
Amen.
Mahali ambapo unahitaji kuinuliwa atakuinua.
Amen.
Mahali ambapo unahitaji faraja atakufariji.
Amen.
Mahali ambapo unahitaji kubembelezwa hata kubembeleza. Maana yeye ni mume wa wajane, hata kuacha.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu halitapita.
Amen.
Akisema anasema. Alimwambia Simeoni ya kwamba hautakufa mpaka umuone Masia. Ina maana kwamba anaheshimu neno lake. Akisema kwamba mimi ni mume, na ni mume kweli. Akisema mimi ni baba, ni baba kweli. Hata kuacha. Ndugu zanguni, hata waacha. Kristo Yesu yuko pamoja nawe. Tutayaweza hili kwa sababu kunaye mmoja anayetutia nguvu.
Amen.
Tutaliweza hili. Haleluya. Haleluya. Mama Dani, tutaliweza hili. Dada Esther, tutaliweza hili.
Amen.
Mama Angel, tutaliweza hili.
Amen.
Ndiyo Yusufu, tutaliweza hili.
Amen.
Kwa maana kuna mmoja anayetutia nguvu, atatutia nguvu. Japokuwa mzee ameondoka, amemaliza, ameenda kupumzika.
Haleluya.
Tutakutana naye ipo siku.
Amen.
Tutakutana na mzee wetu ipo siku. Ninaamini kabisa tutakutana naye ipo siku.
Haleluya.
Usipoyaona matendo mema aliyotenda, Mungu anayaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipoyashuhudia na kuyaona, Mungu ameyaona. Maana huyo ni mwenye haki, anajua ukweli wa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema amen, Mungu akufariki.
Amen.
Sema amen, Mungu akutie moyo.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunayaweza yote katika yeye Kristo atutiaye nguvu.
Amen.
Nionapo
Amani kama shwari nionapo shida, yote umenijulisha, ni salama rohoni,
amani kwa mambo salama,
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
ni salama, oh salama, salama, ni salama, oh ingawa shetani
Ananitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni,
ni salama, oh salama,
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama, ingawa shetani
Ananitesa, hey!
honi
Nitajipa moyo, kwani
kwa oh Kristo ameona
unyonge kwangu amekufa kwa roho.
salama,
Salama rohoni,
ni salama,
rohoni mwangu, salama
oh salama, Ni salama
ni salama rohoni mwangu.
dhambi zangu.
Zote wala si nusu, zimewekwa msalabani.
Hey, hey, wala si
Chukue laana yake, ni salama rohoni,
oh salama,
salama rohoni, ni salama rohoni,
ni salama, oh salama,
salama rohoni, ni salama
ni salama. Oh,
mwangu.
oh, e Bwana kuya,
Himiza ya kuja panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni,
hey, hey, salama,
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
salama, ni salama, oh salama, yes. E Bwana himiza,
Siku ya kuja
panda itaka,
kapolia,
hey, utakaposhuka
sitaogopa,
ni salama rohoni, salama,
salama, salama, hey, salama rohoni, ni salama, hey, hey, salama rohoni, ni salama.
salama ni salama. Mungu akupe salama, Mungu akupe amani, maana siku atakapokuja hatutaogopa, maana ni salama moyoni.
Amen.
Mungu akupe amani na salama, amani ipitayo ambayo amani dunia unaleta, maana Bwana analeta amani ya kweli, Bwana analeta salama ya kweli.
Ni salama rohoni. Amen.
Hakika ninaamini ya kwamba Mungu atawaganga moyo, Mungu atatutia moyo.
Amen.
Sisi wote ambao tuko mahali hapa tutashughulika na swala hili kwa amani na salama.
Amen.
Tutamsindikiza mzee wetu kwa amani na salama, maana Mungu uko pamoja nasi.
Salama rohoni.
Amina.
Amen.
Haleluya. Ninaomba tusome, tuimbe tenzi 117. Kama kuna mtu ana tenzi anisaidia kabisa. Tufani ndio hiyo. Povuma sana moyoni mwangu.
Hiyo hiyo eh.
Ninaomba wangenisaidia kitabu hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke jamani, tunaenda kumaliza. Tuimbe tufani inapovuma sana moyoni mwangu.
Ndio.
Sina cha asema tufani napo
Vuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwangu,
moyo hunificha,
unificha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake.
hunificha.
Unificha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake.
Pengine kuna tabu, pengine
Neko na taabu nisongeza kwake,
naijua
na ijua si hasira
ni ya mapenzi,
mapenzi yake.
hunificha,
Unificha, Unificha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake.
Adui
Wakiniudhi nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka.